Ehe, haya.
Nianze. Mimi naitwa Abdalla Said Mtumbe, ni makamu mwenyekiti wa wanaume wazee Tanzania mkoa wa Lindi. Ninachosema kwanza kabisa ni mshukuru Mheshimiwa Waziri aliyetualika kuja hapa ili kukutana na wenzetu kutoka mikoa mbalimbali ambayo imekuja kuangalia au kujua nini tulichoitiwa. Lakini sisi tulichoitiwa au sisi tulioamua kuja hapa, tunashukuru kwamba tumeelekezana kwamba mambo ambayo yanafanyika sasa hivi ni tofauti ilivyokuwa zamani. Zamani wazee walikuwa wanaheshimiwa, zamani walikuwa na mambo ambayo walikuwa wanakaa pamoja na watoto wao wakazungumza, yakakamilika mambo na heshima ikawa ipo. Lakini kwa sasa vijana wetu wametuacha wazee, tuko tofauti na wao. Ukiwaelekeza kitu hawakujui, hawakuelewi. Kazi yao kubwa ni kukugomea we nini bwana. Tena wana lugha ya ujana, sijui na hapa kama makao makuu Dodoma inatumika, wanasema madingi, utaniambia nini? Yeye anapita anaondoka. Lakini yeyote tunatafuta ni njia gani tuikomeshe wazee. Alafu wakati uliopita sisi wazee hatukujua kabisa kwamba kutatokea nini. Nasema hawa walioanzisha chama hiki cha wazee wanaume Tanzania, mimi nawashukuru sana na nawashukuru kwa ajili nini wanataka kuleta kurudisha heshima yetu ya wazee. Maana yake ni kwamba unajua sasa hivi mtu anaweza akapelekwa jando mtoto wa kiume, lakini utakuja kumkuta amewekwa na mama na anakaa naye mama.
Mimi ni mwenye kiongozi mkuu wa chama.